Yo, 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 karibuni tena katika kipindi kingine cha tujifunze nadharia ya mziki katika gitaa kwa Kiswahili. Yeah. Kipindi kilichopita tulijifunza shape za intervals, ndio hivyo, na tukajifunza kwenye nyuzi moja tu kwamba mfano tumeanzia nyuzi hii katika noti yoyote ile. Ukitaka kupitia kipindi hicho angalia link hapo juu. Sasa tunaenda kujifunza intervali zile zote kwenda nyuzi hii, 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 hii na hii. So karibu sana. Tulisema hapa ni C. Tulisema intervali ya kwanza inaitwa unison, ndio hivyo? Hiyo tutakuja kuiongelea baadaye, lakini tuanzie kwenye intervali ya minor second, na tulisema minor second inatokana na major second. Hii ni major second, do re, ndio hivyo? Ambapo sasa minor second una flat hiyo ya second chini. Hiyo ndo nini? Ndo minor second yetu, si ndio hivyo? Kwa hiyo tukienda, tumeanzia kwenye nyuzi hii ya sita, tukishuka nyuzi ya tano inakuwa ni shape ile ile, tukishuka nyuzi ya sita inakuwa ni shape ile ile, tukishuka nyuzi ya ile nyuzi ya tatu tulisema kwa sababu tunahamia kwenye hii nyuzi ya B, tulisema shape inarudi ndani kwa sababu B imeshuka chini, kwa hiyo una compensate, inakuwa shape hii. Tukishuka hapa inarudi shape hiyo hiyo. Tukienda katika interval ya pili ambayo tulisema ni major second sasa, tunapata shape hii hapa. Tukishuka katika nyuzi ya tano tunapata shape ile ile. Tukishuka katika nyuzi ya nne tunapata shape ile ile. Hapa tunapunguza, hapa tunapata shape ile ile. Tunaenda katika minor thirds, ndio hivyo. Tuko pale pale kwenye C, tukisema tuanzie hapa, kwa minor third inatokana na major third, ndio hivyo. Kwa hii do mi, hiyo ni major third, tuna flat ambapo kwangu mimi nasemaga ni la do, ili niweze kuimba vizuri. Kwa hiyo tukisema shape hii nyuzi ya sita inakuwa hivyo hivyo, I mean nyuzi ya sita inakuwa hivi, nyuzi ya tano inakuwa hivi, nyuzi ya nne inakuwa hivi, nyuzi ya tatu inakuwa hivi, na nyuzi ya pili inakuwa hivyo. Fingering utafigure out mwenyewe ni ipi iko comfortable zaidi, kwa sababu kuna sometimes nimegundua ukiwa una solo ukifikiria sana fingering naona inakuwa ngumu kwangu, lakini nikifikiria in terms of scale niko wapi, nikishatambua niko wapi kwamba nipo kwenye noti ya nne, ya tano, ya ngapi, kind like natumia fingering ambayo itanifikisha pale mapema. Kwa wewe understand shapes zake zilivyokuwa. Tunaenda katika shape ya major third. Tulisema hapa tu bado tuko kwenye C. Hiyo ndio major third, shape yake ni hii. Si ndio hivyo? Shape yake inakuwa ni hapa. Ukienda kwenye nyuzi ya nne shape ni ile ile. Ukienda kwenye nyuzi ya tatu shape ina change, inarudi ndani hivi. Kwa hiyo inakuwa kwenye kibox kimoja, alafu tukishuka chini inakuwa ni vile vile. Kwa hiyo ndio shapes za kushika major third kwenda nyuzi zote. Tukienda tena katika interval ya fourth, tulisema hii ni perfect fourth iko chini, si ndio hivyo? Tukasema nyuzi hii shape yake inakuwa hivyo hivyo. Tukianza nyuzi ya nne hivyo hivyo. Tukifika hapa sasa tunashuka chini zaidi kwa sababu nyuzi hii imekuwa flat kidogo kwa half tone. Kwa hiyo tuna compensate, na tukishuka hapa inarudi vile vile. Kwa hiyo hizo ndo shapes za nini, za perfect fourth. Tukitoka katika shape hiyo tuenda katika shape ya perfect fifth. Tuko pale pale kwenye C. Perfect fifth shape yake ni hii. Tukienda katika nyuzi inayofuata ni vile vile, inakuwa shape ile ile. Hapa tuna compensate, inakuwa shape hiyo. Umeona unaruka vyumba viwili, alafu tukienda chini perfect fifth inakuwa pale pale. No.
Katika shape ya perfect fifth kwenda katika kila nyuzi unapata option nyingine ambayo perfect fifth unaweza ukaishika namna hii, kwa sababu hii ni ya kwanza, hii ni ya tatu, hiyo ni ya tano. Kwa hiyo jinsi ninavyopata ramani. Tukishuka nyuzi ya tano inakuwa ni namna hii, shape ile ile. Tukishuka nyuzi ya nne inakuwa ni nini? Inarudi ndani kwa half tone, kwa sababu nyuzi hii imefupishwa half tone, sio? Kwa hiyo tuna compensate. Tukienda nyuzi hii tunakuwa katika shape ile ile. Kwa hiyo ndo option ya pili za kushika, hizo ndo option za pili za kushika perfect fifth. Tukitoka hapo tunaenda katika augmented fifth, na tukasema augmented fifth inashikwa namna gani? Kama hii tuko C, kama hii ni perfect fifth, augmented maana yake unaongeza kwa nusu, na hiyo ndo sound yake. Je, unashikaje katika nyuzi ya tano? Unashika namna hiyo. Unashikaje katika nyuzi ya sita? I mean, nyuzi ya nne. Unashikaje katika nyuzi ya tatu? Kwa hiyo tunaangalia tena, hii ndo ya tano ya kwetu, si ndio hivyo? Sasa na yenyewe tunaipandisha hapa, kwa hiyo inakuwa ni augmented fifth. Na tukija tena hapa, hiyo ni shape ya ngapi? Ya major, si ndio hivyo? Ya perfect fifth. Lakini tukipeleka mbele inakuwa augmented. Kwa hiyo hizo ndo shapes za kushika augmented fifth. Option ya ngapi? Ya kwanza. Sasa katika option ya pili ya kushika augmented fifth ziko namna hii. Tulisema hiyo inakupa ramani ya perfect fifth, lakini ukipandisha hiyo ndio inakuwa augmented fifth, si ndio hivyo? Alafu tukienda katika nyuzi ya tano inakuwa shape ile ile. Tukienda katika nyuzi ya ngapi? Nyuzi ya nne tunaingiza ndani kidogo kwa half tone, alafu tukienda katika nyuzi ya tatu inabaki vile vile kwa sababu inakuwa iko hapa. Hiyo ni perfect fifth, augmented fifth. Hizo ndio option ya pili ya kushika augmented fifth. Tunaenda katika jinsi ya kushika major sixth. Major sixth inatokana na hapa tulisema ni major fifth, perfect fifth, hapa ni major sixth. Kwa hiyo shape yake inakuwa hivi katika nyuzi ya tano namna hiyo, katika nyuzi ya sita, katika nyuzi ya nne tunaenda mbele kidogo, na tukisema tuende katika nyuzi ya tatu, basi shape hiyo inashikwa namna hii. Hizo ndio jinsi ya kushika major sixth. Na tukasema tunaenda katika flat seventh, ambapo flat seventh inashikwa namna gani? Flat seventh inashikwa namna hii. Kama hapa ni unapoanzia, hii ni octave, hii ni major seventh, hii ni flat seventh. Kwa hiyo shape yake inakuwa namna hii. Tukienda nyuzi ya tano, tukienda nyuzi hii tunaenda mbele kidogo, tukienda nyuzi hii panakuwa ni shape hii. Tunaenda katika major seventh. Shape ya major seventh iko namna hii. Kama hapa ni octave, basi tukirudi nyuma hiyo ndo major seventh. Kwa hiyo inakuwa shape hiyo hiyo, shape hiyo hiyo, hapo inaongezeka na hapa inakuwa shape hiyo. Kwa hiyo unamalizia octave. Kwa hiyo shape inayofuata ni shape ya octave, ambapo octave na yenyewe ina option mbili, lakini option ya kwanza ni hiyo, option ya pili, I mean option ya kwanza ni hizi nyuzi ya sita, nyuzi ya tano, nyuzi ya nne inakuwa hivyo. Na option ya pili inakuwa namna hii. Tukishuka chini, tukishuka chini, Hiyo ni nyuzi ya tatu, kwa hiyo inakuwa na option tatu katika option ya pili ya kushika shapes za octaves.